VAR inaleta mkanganyiko, lakini tutambue mwendeshaji ni binadamu huyo huyo mwenye maamuzi ya kusema hili ndiyo, hili silo. Jana katika kipengele kimoja kuna wachambuzi wakawa wanachambua, mwenye kipindi chake pendwa kabisa Bwana Othman akajaribu kunyoshea maelezo dhidi ya huo mchezo jinsi ulivyotokea na huo mkanganyiko wote kutokana na lile tukio la Anthony Mligo, Bwana Peter Shalulile alivyonyanyua lile daluga na kuhatarisha usalama wa maisha ya mwenzake. Hakuwa yuko care kufanya protection kwa ajili ya mchezaji mwenzake. Ndio maana hata yeye ukiangalia alisita guu lake akiugulia maumivu. Lakini huyu mheshimiwa Arajiga kakataa. Sawa, kakataa kwamba hakuna tukio lolote lililotokea. Ile ni faulo ya kawaida wala hakuhatarisha maisha ya mwenzake. Ni nini? Je, ligi yetu inasonga? Utaniambia wewe kwamba hii ni faulo au sio faulo. Lakini hao hao waamuzi wanapata mkanganyiko, wachambuzi wanapata mkanganyiko, wanajaribu kila kuishape. Lakini nimeona baadhi ya faulo walizofanyiwa Yanga, lakini zile faulo nyingi walizofanyiwa Simba hawakuzionyesha. Kuna baadhi ya straight red card hazijatolewa red card dakika ya 7 tu ya mchezo aliyofanyiwa Libasi Gwei, sawa, hakufanyiwa hiyo, haijatoka kadi nyekundu, ilikuwa ni straight red card. Kwa mtazamo wangu mimi, ile ni faulo mbaya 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 mbaya. Usijaribu kuushape mchezo na kuiarrest timu nyingine. Ndio maana hii mikanganyiko inakuja mara kwa mara kusema kwamba Arajiga ni mpango mkakati wa kuiangusha timu fulani na kuinyanyua timu fulani. Hii ni silaha ya mwisho. Na kwa nini apangwe huyu Arajiga na malalamiko zaidi ya mechi 6 alizochezesha za mtani? Watu walikuwa hawamtaki huyo mtu, ndo Simba wakatoa ripoti yao kwamba wanahitaji, na kwa ripoti TFF kwamba sisi mechi zetu tunazocheza na huyu mwenzetu tunahitaji waamuzi watoke nje. Sasa main character ni nani? Main character ni Arajiga. Sasa main character huyu na hayo aliyoyafanya imechukua dhimu ile ile ya miaka ya nyuma, siku za nyuma, za miezi ya nyuma, ya mateso ya nyuma, wanasimba wakaondoka nayo vivyo hivyo.